Baada ya soko la Karume kuteketea kwa moto jijini Dar es Salaam usiku wa kuamkia Januari 16 mwaka 2022, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amefika katika soko hilo na kushuhudia jinsi athari ya moto ilivyojitokeza na kuteketeza eneo zima la wafanyabiashara. Mkuu wa mkoa pia ametoa maagizo na kutaka kuundwa kwa kamati juu ya kuchunguza sakata la kuteketea kwa soko la Karume.
Sisi kama serikali, jambo la kwanza ni kutoa pole, la pili ni kuunda kamati ya kuchunguza chanzo cha moto huu, lakini katika hilo vyombo vyote vya ulinzi na usalama kwa ngazi ya wilaya ndio vinavyounda kamati hiyo, ikiwemo afisa biashara wa jiji la Dar es Salaam na afisa biashara wa mkoa. Wataingia katika kamati ya uchunguzi ambayo itahusisha vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Baada ya hapo, tuwaombe muwe watulivu. Majanga haya yanapotokea yanahitaji maneno ya faraja kama ambayo tunawapa, lakini nahitaji utulivu. Lakini la tatu, lazima tutafute njia mbadala ili maisha yaendelee. Lazima tutafute njia mbadala kwa sababu yametokea haya. Si rahisi. Sauti paka huko itatoka wapi? Si rahisi. Sio rahisi leo ukadhani kwamba baada ya hapa tutaacha kamati ifanye kazi. Ikishafanya kazi, watu hao walioko hapa lazima maisha yaendelee. Na ili maisha yaendelee, ni maelekezo yangu kwamba uongozi wa jiji la Dar es Salaam ukiongozwa na mkuu wa wilaya na uongozi wa soko hili, tuangalie namna ambavyo tunaweza tukawasaidia hao watu katika masoko ya jirani au eneo la jirani katika kuendelea kufanya biashara wakati ufumbuzi wa jambo hili ukifanyika. Baada ya kupokea taarifa, serikali itafanya maamuzi juu ya soko hili ili turudi katika hali ambayo tulizoea ya kufanya biashara. Lakini baada ya tukio hili na tukio la Mwenge na maeneo mengine, nielekeze kwamba masoko yetu sasa, uongozi wa masoko yote, ukienda Buguruni, ukienda masoko yote, mimi naamini kabisa kwamba imefika wakati wa sisi kuanza kuangalia kwamba baada ya kufunga biashara soko liwe salama. Tusiache watu labda wamejiunganisha kinyemela umeme, tusiache watu ambao labda wameacha mshumaa, tusiache watu ambao labda kaweka vitu vyake ili aivishe asubuhi apike. Kila soko liwe salama. Tutaondokana na mambo haya kwa sababu kwa vyovyote vile tutaambiwa chanzo, lakini baadhi ya maeneo Mwenge soko liliungua, lakini unakuta kabisa ambia huyo hapa ndo alijiunganishia umeme ukapiga shoti. Sasa tusirudie rudie yale makosa. Kwa hiyo niwaombe viongozi wote wa masoko katika mkoa wa Dar es Salaam, masoko yanapokuwa yamefungwa, tuhakikishe mambo hayo niliyoyasema yanazingatiwa ili mambo haya yasiendelee kujirudia. Kubwa, kamati ya ulinzi na usalama ikiongozwa na mkuu wa wilaya, kaeni, uongozi wa jiji, afisa biashara, watu hawa hatima yao iko wapi tuitafute ili waweze kuendelea na maisha yao. Serikali itafanya kila jitihada ya kuhakikisha kwamba tunajua chanzo, lakini pia tunakuja na suluhisho ya sisi kurejea katika kufanya biashara katika maeneo yetu baada ya kupokea taarifa na maamuzi ya nini kifanyike katika soko hili. Lakini katika muda huu muwe watulivu na muweze kupangwa kuenda katika masoko ya jirani ili shughuli zetu ziendelee wakati tunakisubiri taarifa hii hapa. Hayo ndo nilitaka niseme kwa ufupi kwanza. Lakini katika ile kamati shirikisha pia Uongozi wa soko kwa maana wana mwenyekiti, si ndio? Naye aingie katika kamati hiyo.